Sasa kuna mwanachama mwingine hapa ambaye alikuwa ni mgombea kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, naye pia ameamua kujiengua kwa sababu anazodai kwamba hapati ushirikiano kutoka makao makuu ya chama. Sasa nikawa naomba tujadili kwamba pengine changamoto ambazo wanapitia sasa hivi ACT, kesi yao inaendelea, wanachama wengine wanaendelea kujitoa, wengine wanajitoa kwenye kinyang'anyiro, pengine ni kwa sababu ya fukutu ndani ya chama au kuna sababu nyingine zinazowafanya wapate ushawishi wa kuweza kuendelea kuonesha kwamba chama chao sasa hakina yale matumaini ya kile ambacho walikuwa wanakitarajia.
Okay, cha kwanza niseme kitu kimoja, kama ambavyo awali tulishawahi kuchambua kwamba wanasiasa wengi wa vyama vya upinzani hata wa Chama cha Mapinduzi, tena jana wakati tunazungumzia ile ya Masai kule Karat Manyara yule ambaye alitoka CCM akaenda ACT kisha akarudi CCM, alieleza kwamba siasa za upinzani zina changamoto kubwa sana, sababu ukiwa CCM karibia 80% ya maandalizi ya mkutano wako unaandaliwa na chama, wewe unabakia na 20% ambazo ukiwa hauna uwezo pia chama inabeba kupitia wadau wake na watu mbalimbali. Lakini ukiwa upinzani kila kitu kinakutazama wewe. So wagombea wengi huwa hawajiandai katika hilo. Mimi nimewahi kushiriki katika maandalizi ya mikutano kadhaa kadhaa ya vyama vyote hivi ya upinzani na vyama tawala. Mfano, mgombea wa CCM anaweza akapewa jukumu tu la kulipa waandishi wa habari kwenye kuandaa maandalizi ya mkutano wake, lakini vyama vya upinzani kuandaa mkutano, mgombea anaweza kuambiwa abebe kila kitu, na unaweza kukuta maandalizi ya mkutano mmoja ni milioni 3, milioni 4 kwa kutokana na nature ya majimbo. Na ukisema sasa tufanye kikawaida sana, inaweza ikakugharimu 500,000, kwa maana kuna gharama ya kukodi jukwaa, kuna gharama ya kukodi viti sababu hivi vyama havina viti, kuna gharama ya kukodi vitambaa, mtu wa kupamba. Unakuta umetumia gharama ya chini zaidi ni shilingi 500,000. Fikiria sasa unakata labda 20 na ni 500,000, unasema unajibana unaenda nayo, na tafsiri yake ni zaidi ya milioni 20 hapo kwa mgombea inapotoka mfukoni, na wewe labda haukujiandaa ukiamini kwamba chama kingekusapoti. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya wale waliotoka mbele kuzungumza kupitia vyombo vya habari, lakini ukifanya utafiti zaidi ya 80% kwenda juu ya majimbo yote katika nchi hii ya Tanzania, wagombea wa upinzani wapo majina, lakini kiuhalisia hawapo field kufanya kampeni na kuomba kura, kwa sababu walitarajia vyama vyao vingewawezesha, na hivyo vyama hadi hivi sasa havijafanya kitu chochote. Na ukitaka kuona kwamba kufanya mkutano mwenyewe wakati mwingine ni ngumu, hata baadhi ya majimbo ya Chama cha Mapinduzi wagombea wenyewe bado hawajaanza, wanakwambia tunasubiria chama kitupe utaratibu. Na kusubiria chama kitupe utaratibu sio kwamba chama kiwaambie kwamba mtazindua siku fulani, hapana, ni chama kiwezeshe kufanyika kwa mikutano hiyo kwa maana ya gharama na maandalizi ya hapa na pale. Kwa unakuja kuona kabisa kwamba siasa ni gharama, na hayo majimbo ambayo viongozi wake hawajatangaza ni sawasawa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wameshapita bila kupingwa, kwa sababu hakuna urahisi wa hivyo vyama kuwasapoti hawa madiwani. Na kutaka kujua hilo ni hawa madiwani pamoja na wabunge, na kutaka kujua hilo ni gumu, wakati Chadema ikiwa kwenye peak, kwenye nafasi nzuri ya kushiriki mikutano na chaguzi zote, walikuwa wakilalamika kwamba hawana fedha kiasi ambacho mwenyekiti wao aliyekuwa kipindi hicho wa taifa Mbowe alikuwa akiwakopesha wagombea fedha kwa ajili ya kufanya kampeni. Sasa je, vyama hivi vina watu wangapi wenye uwezo wa kukopesha wagombea wao wakafanya kampeni? Unakuta hakuna. Hiyo ruzuku kidogo inayotolewa ndio hiyo inaishia kwenye kuweka magari ya wagombea urais kwenye baadhi ya vyama kuzunguka na kwenda kwenye baadhi ya majimbo. Kwa hiyo ni ngumu, na huyu ni mmoja tu, lakini tutashuhudia wengi watakaotoka na kauli hii, ama wanaweza wasitoke, lakini kiuhalisia tunaona hakuna ambaye anafanya kampeni.
Wao waliahidi kulinda kura, wakasema kwamba watagombea na watapata nafasi hizo, wakiamini nafasi za kwao kutokana na ushawishi walionao. Sasa unajaribu kuangalia kwamba vifaa kama bendera na nyenzo nyingine, labda mabango kama yeye anavyotaja, inaweza ikawa ni sababu ya msingi inamfanya asimame hadharani na kusema kwamba yeye anajiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho kwa sababu ya vitu hivi, ama huenda kuna mkono mwingine nyuma unamvuta Ama unamshawishi aache kufanya kazi hiyo?
Akiuhalisia hakuna ushawishi wowote, anachokiongea ni uhalisia, kwa sababu vyama vyote ikiwemo Chama cha Mapinduzi, bendera, tisheti, hizo ambazo zinaitwa vitendea kazi huwa ni miradi ya chama, na wanaambiwa kabisa wagombea lazima ununue. Chama kinaweza kusapoti bendera 100, lakini na wewe itabidi ununue labda bendera 50 ili kusapoti chama kama sehemu ya mradi. Kwa hiyo hakuna chama chochote ambacho huwa kinatoa hivyo vifaa bure, na hata hivi vyama vikitoa bure huwa vifaa havitoshi. Kwa hiyo mgombea mwenyewe lazima pia uwe una hela yako binafsi ya kuweza kujisimamia au kufanikisha kampeni zako. Lakini hilo la vifaa tu linazungumzwa sasa hivi. Hauwezi ukaenda kwenye mkutano mgombea bila hamasa ya vijana kuendesha pikipiki. Wale unaambiwa lazima uwawekee nusu tenki ama full tenki la mafuta, lakini pia lazima uwape posho kwa sababu wanaacha shughuli zao. Bila bodaboda sasa hivi mkutano wako unaonekana haujashaini, haujanoga. Lakini pia kuna watu ambao wanaitwa wa hamasa. Kwa vijana wa CCM wanaita vijana wa hamasa, vyama vya upinzani wana majina yao ambao pia wao wanawaita. Wale vijana wakija pale lazima washangilie, wapige kelele, wakitoka wahitaji posho. Na hiyo posho utatoa mgombea mfukoni mwako, maana chama hakiwezi kikawasimamia kuwapatia. Lakini pia kuna watu ambao wanakuja pale kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, wakiwemo wale migambo ambao wao hawako katika mfumo rasmi wa kulipwa na serikali. Lakini pia vyama vina wajibu wa kutoa posho kwa maaskari polisi ambao wanasimamia mikutano yao. Kwa hiyo unakuta kwamba gharama ni nyingi tu tofauti na hizo alizoziainisha, labda kwa sababu hajafanya mkutano hata mmoja na yeye hajui kwamba gharama hizo zipo. Lakini pia hata kibali chenyewe cha matangazo ya kufanya mikutano wakati mwingine kwa kanuni za zamani ulikuwa unalipia halmashauri. Kwa hiyo gharama ni nyingi, ila yeye sasa ameziangalia hizo kwa sababu moja kwa moja aliamini mzigo wa chama, lakini kiuhalisia ni mzigo ambao huwa unabebwa na mgombea lakini na chama kwa wakati.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.